Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi mara ya pili kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji hawana ofisi za kufanyia kazi. Je, ni lini serikali itawajengea ofisi za kufanyia kazi? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, waheshimiwa wenyeviti wa vitongoji na vijiji na mitaa wana wajumbe wanaosaidiana nao katika kazi za utendaji wa kazi za kila siku. Je, ni lini serikali itawapa posho wale wajumbe? Asante.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Waitara, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, naomba declare kwamba mimi pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa mstaafu. Lakini naomba kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI nimjibu Mheshimiwa mbunge maswali yake mawili ya nyongeza. Swali la kwanza naulizia kuhusu ofisi za serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tunaenda kwenye bunge la bajeti na mpango wa kujenga ofisi za mitaa, vijiji na vitongoji ni mpango wa halmashauri husika. Kwa kama kuna upungufu mkubwa kama ambavyo ni kweli inajulikana, tunatarajia kwamba halmashauri hizo na vijiji watakuwa wameweka kwenye bajeti yao ili waweze kwenye bunge lako tukufu iweze kupitishwa na waweze kujenga ofisi hizi pamoja na wadau wengine. Mheshimiwa Spika, swali la pili, Mheshimiwa mbunge anaulizia juu ya posho. Kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi ni kwamba posho za wenyeviti na wajumbe wao zinapatikana kwenye halmashauri husika kulingana na vipato vyao. Kwa kama kuna sababu ya kulipa posho tofauti na ilivyo kwenye viti vya mitaa, hili nalo pia lifanyiwe kazi kwenye ngazi ya chini ya halmashauri husika kulingana na mapato yao. Kama wana uwezo huo wataendelea kulipa, lakini sifa ya msingi ya kugombea kama hivi mwaka huu kwenye uchaguzi mwezi wa 10, wajumbe hawa na wenyeviti wa mitaa na vitongoji na vijiji wanajua kwamba wanapaswa kufanya kazi ya kujitolea. Kwa tunatarajia kwamba watafanya kazi kama ambavyo waliamua kugombea na kupata nafasi hizo. Kama kuna uwezo wa posho watalipana, kama hupo wafanye kazi kama ambavyo waliamua kugombea nafasi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti Spika, nashukuru.